Biashara na uchumi, tunaelezwa kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imeshinda katika rufaa za kesi zinazowasilishwa kwa uamuzi zaidi katika Baraza la Rufani za Kodi katika kipindi cha mwezi Oktoba baada ya kushinda kesi 9 zenye thamani ya kodi ya shilingi bilioni 16.941. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania Richard Kayombo amesema jumla ya kesi 27 zinazohusu masuala mbalimbali ya kodi ziliwasilishwa katika Baraza la Rufani za Kodi kwa uamuzi, ambapo kesi 10 zimetolewa uamuzi na ni moja tu kati ya hizo ambayo mlipa kodi alishinda, huku kesi nyingine zikiwa bado zinaendelea.
TRA imeweza kushinda kesi 9 ambazo zilikuwa katika ngazi mbalimbali, na kesi hizo zina thamani ya jumla bilioni 16.9. Hayo ni mafanikio makubwa. Kesi zilikuwa 10 za kesi za kodi, lakini TRA imeweza kushinda kesi 9 kati ya hizo 10.
Na wakati huo huo, Bwana Kayombo amesema mamlaka hiyo imeanzisha vituo vinavyohama katika jitihada za kukabiliana na msongamano wa wananchi wanaohakiki na kuboresha taarifa za namba ya utambulisho wa mlipa kodi, yani TIN, katika mkoa wa Dar es Salaam, ambapo mwamko umeonekana ni mkubwa.
Na baadhi ya watu wamekuwa wakijiuliza, hivi kama nimepata tini yangu siku 2 kabla ya zoezi hili kuanza, natakiwa kuja? Ndio, natakiwa kuja kwa sababu cheti ulichonacho ni cha zamani, natakiwa upate cheti kipya. Na je, kuna ulazima mimi kuja? Ndio, ulazima wewe kuja upo, kwa sababu moja ya vitu ambavyo tunavihakiki ni pamoja na picha yako na alama za vidole.
Katika hatua nyingine, Mamlaka ya Mapato Tanzania imekusanya jumla ya shilingi trilioni 1.150 katika kipindi cha mwezi Oktoba 2016 na kufanya makusanyo yote ambayo TRA imekusanya kwa mwaka wa fedha 2016-2017 kufikia shilingi trilioni 4.752, ikiwa ni ongezeko la asilimia 20 kwa mwezi Oktoba ukilinganisha na mwezi wa 10 mwaka jana ambapo makusanyo yalikuwa milioni 800. Dorcas Ramos Mtenga, Channel 10.